Sehemu ya pili ya hadithi ya Captain Jack ya kwanza, Kisasi cha Kivuli. Miezi miwili baada ya kumwokoa waziri wa ulinzi, taifa la Kambaya lilianza kurejea kwenye utulivu. Captain Jack Mugesha alikuwa amerejea kwenye maisha ya kawaida, akiishi kwa utulivu kijijini, akilea mbuzi wake, akipanda mahindi na kuandika kumbukumbu zake za kivita kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini katika kivuli cha amani hiyo, mabaki ya kundi la Kidamu yalikuwa yakijipanga. Walikuwa wamebaki wachache, lakini waliamua kulipiza kisasi kwa njia ya uchungu wa moyo, kwa kumfuata Mugesha mahali ambapo anaweza kuumia zaidi. Siku moja, akiwa kwenye shamba lake asubuhi, alisikia kishindo kikubwa cha gari. Alikimbia hadi nyumbani, lakini akawakuta majirani wake wakilia, "Mugesha, familia yako imechukuliwa." Walikuwa na bunduki, wakasema, "Tutamfundisha maana ya hasara." Mugesha alipigwa na butwaa. Mke wake Rachel na binti yao wa miaka 9 Tina walikuwa wametekwa. Sehemu ya pili, msimamo wa moyo. Kaptain Mugesha hakuwa tena askari wa kawaida. Hakuwa na ofisi, hakuwa na jeshi, lakini moyo wake ulikuwa umefufuka. Alienda moja kwa moja makao makuu ya ujasusi, akasimama mbele ya meja mkuu. "Sihitaji kikosi, nipe taarifa tu na nitafanya ninachojua kufanya." Kwa kutumia namba za simu zilizoachwa na watekaji, Mugesha aligundua kuwa familia yake imepelekwa kwenye mji wa mpaka unaoitwa Ndoma na kwamba watekaji walikuwa wakitumiwa na kiongozi mpya wa waasi aitwaye Shetani Mweupe, aliyekuwa jasusi wa kimataifa aliyeapa kuivunjilia Kambaya taifa. Sehemu ya tatu, mapambano ya nafsi. Kaptain alisafiri peke yake usiku na mchana, akivuka milima, misitu na mito. Aliingia Zundoma akiwa amejibadilisha sura. Aliwahoji watu, alifuatilia harakati za siri na hatimaye aligundua kuwa familia yake imefungwa ndani ya gereza la chini ya ardhi lililo chini ya hoteli moja ya kifahari iliyokuwa ni ngome ya Shetani Mweupe. Kwa usiku mmoja, alianza operesheni ya hatari zaidi kuwahi kuifanya. Alijipenyeza kwenye hoteli hiyo, akapita walinzi kwa kutumia mbinu za kimya kimya alizowahi kufundishwa na marehemu babake aliyekuwa ninja wa zamani. Aliwakamata walinzi wawili, akawakomesha. Alipofika chini ya ardhi, alimpata mkewe na binti yake wakiwa wamefungwa, wakiwa hoi kwa njaa. Alitokwa na machozi kwa mara ya kwanza baada ya miaka dead. "Sijaanguka vita yoyote, siwezi kuanza na hii." Alipojaribu kutoka nao, alizingirwa na wanajeshi pendes wa Shetani Mweupe. Lakini Mugesha hakuwa peke yake, alikuwa ameweka ishara ya dharura kabla ya kushuka ardhini. Helikopta ya kijeshi iliwashambulia kutoka juu, ikawatoa adui chenga. Sehemu ya mwisho, Shetani Mweupe. Kabla hajatoroka, Shetani Mweupe mwenyewe alimtokea. Alivaa koti jeupe na miwani ya usiku, akiwa na bastola aina ya Desert Eagle. "Unaweza kuokoa familia yako leo, lakini taifa lako halitaka salama baada ya usiku huu." Mugesha alimwangalia machoni. "Siogopi vita, ila naogopa kukosa sababu ya kupigana. Leo nina sababu mbili, mke wangu na mtoto wangu." Ndani ya sekunde 20 risasi zilirindima. Shetani Mweupe alijeruhiwa vibaya na baadaye alikamatwa. Mugesha akawaokoa familia yake na wote wakarudi salama nchini Kambaya. Mwisho endelezo. Baada ya tukio hilo, serikali ya Kambaya ilimwita Jack Mugesha. "Umerudisha imani sio tu ya nchi bali ya familia. Umeonyesha kuwa askari wa kweli hupigana hata kama hana jeshi, ili mradi ana moyo wa kusimama kwa wema." Mugesha alikubali heshima hiyo, lakini aliondoka bila kujulikana tena. Aliacha ujumbe mfupi: "Nikihitajika tena, mtanipata si kwenye runinga, bali kwenye kivuli cha wema."